Y'all see this? This is the New World Order.
Allez, c'est parti. Attention, Mia.
This is in Sydney, Australia. They have a mobile TAS unit to vaccinate people that are fighting the vaccinations. There's a protest that's supposed to be happening, and they're catching the people that's protesting vaccinations one by one and forcing vaccinations on them.
This is Victoria Park in Broadway. Victoria Park in Broadway right now. The protest hasn't started yet.
That's in Australia.
Let him go!
How long do you think it's going to take until they do it here? Can we please get together and plan and strategize about what we're going to do instead of just liking and making videos? God bless Australia.
Haleluya. Nimeangalia hii video kiukweli imenigusa kiasi kwamba yani mpaka imenifanya nitafakari sana. Wanachokifanya hawa ndugu zetu, wanalazimisha watu wapigwe chanjo. If yani kama wanalazimisha watu wapigwe hizi chanjo, in other ways, yani kwa lugha nyingine ni kwamba hichi kitu hakipo sawa. Kwa nini umlazimishe mtu apige hiyo chanjo? First of all, kulikuwa na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza wakisema ya kwamba hizi chanjo ndio ile 666. Kwa upande mwingine, on my side, yani upande mwingine naweza nikasema ni 666 katika ulimwengu wa roho, lakini ile 666 kiuhalisia kama iliyotabiriwa katika Biblia, siamini kama ndiyo hiyo, kwa sababu kama ingekuwa ni 666 iliyoandikwa kwenye Biblia kama ilivyosema, watu hawataweza kununua wala kuuza kama hawana hiyo chanjo. Lakini hata leo tunaona kwamba watu hawana hiyo chanjo na wengine wanauza na wengine wananunua. Lakini hichi kitu ambacho ninachokiona katika hii video inanipa hata shida. Nawaza, yani natafakari kufika kwamba itakuwaje hata hizi chanjo nyingine. Sasa tunagoma, hatutaki kuweza kupokea hizi chanjo za nanili. Wanaweza yani wakazitengeneza na kuziweka katika chanjo zozote ama dawa nyingine zozote. Nia na madhumuni tupokee tu hichi kitu. Nawaza kuhusiana na hizi chanjo za watoto wadogo. Nawaza kuhusiana na hizi chanjo za watoto wadogo. Yaani mpaka imefika stage nikawa nikiwaza vipi kuhusiana na mtoto wangu ambaye nitakayempata, maana kuna chanjo sijui za nini, chanjo za nini, chanjo za nini, chanjo za nini. Je, mtoto wangu je hatakuwa affected na hivi vitu? Hakika inahitajika hekima katika haya mambo. Ndugu zangu, tupo katika nyakati za mwisho. Pasipo mwongozo wa Roho Mtakatifu, pasipo mwongozo wa Yesu Kristo mwenyewe, nakwambia mimi, wewe na wengineo wote tutapotea, tutateketezwa hivi hivi. Kwa ninachoweza kusema ndugu yangu, kuna watu wengi ambao wanatamani sana kusafiri kwenda nchi za nje na hawajali kuhusiana na hizi chanjo, na kuna wengine wananunua kile cheti cha chanjo, si kana kwamba wamechanjwa bado wanakinunua. Ukinunua hichi cheti cha chanjo, ndugu yangu, umedanganya. Huo ni unaitwa uongo. Kwa hiyo usimdanganye mwanadamu mwenzako, maana ukimdanganya mwanadamu mwenzako inajulikana hata Mungu mwenyewe umemdanganya. Lakini kuchukua hii chanjo, mimi nasema tu ukweli, unajiingiza kwenye maangamizo wewe mwenyewe. Unajiingiza katika maangamizo wewe mwenyewe. Mimi nakusihi, fanya lolote, usikubali hichi kitu kinachoitwa hii chanjo ya corona, usiikubali. Tukiachana tu na hii video hapa, binafsi nimekuwa nikipata nafasi za kusafiri nje ya nchi, Canada, Uingereza, Marekani. Yani nimepata hizo nafasi za kwenda kufanya kazi huko ama kwenda kufanya yani utalii huko. Nimekuwa nikiitwa itwa na watu. Sasa nikiangalia situation ambayo inanipasa mimi kwenda kule, lazima nipigwe chanjo. Binafsi nakwambia mimi nimezikataa chanjo zote, nimeona tu heri nibaki zangu Tanzania. Je, wewe ndugu yangu utachukua uamuzi gani? Mimi nakusihi kwa upendo, usipokee hichi kitu, kwa sababu Roho Mtakatifu Yesu Kristo mwenyewe mimi binafsi alinidhihirisha, akaniambia hichi kitu si cha kupokelewa, si cha kukubaliwa. Kwa hiyo mimi pia nachangia katika hii video, kiukweli tusipokee hii chanjo, lakini jaribu kuambia hata na watu wengine wasiweze kukipokea hichi kitu. Amen.